Jumla ya washindi 437 watakaotunukiwa tuzo 481, ambao miongoni mwao wapo washindi wa tuzo 152 wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, 170 wa mtihani wa kidato cha 4 na 159 wa mtihani wa kidato cha sita. Miongoni mwa tuzo hizi 481 unazoweza kuwapatia siku hii ya leo, zipo za wahitimu 72 wa mtihani wa kidato cha sita, 62 wa mtihani wa kidato cha 4 na 40 wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika tuzo hizi za taaluma. Lakini yupo mhitimu mmoja ni wa aina yake ambaye amekuwa kwenye 10 bora mara mbili mfululizo, kwa maana ya kwamba huyu alikuwa kwenye 10 bora kwenye mtihani wa kidato cha 4 2018, lakini akawa tena 10 bora kwenye mtihani huu wa kidato cha sita. Unaenda kumpa tuzo yake.
Siri ya mafanikio yetu kwa kweli ni kufanya kazi kwa bidii, kufundisha watoto kwa kufata sheria, taratibu, kanuni na miongozo ya Wizara ya Elimu. Watoto wanafundishwa ipasavyo, walimu wanafanya kazi yao ipasavyo, na pia wanafata zile miongozo zote za wizara zinazotakiwa. Hiyo ndio siri ya mafanikio yetu.
Kwa majina naitwa Perusi Astus Musiba, nimemaliza kidato cha sita shule ya Kanosa High School mwaka 2021 na nimepewa tuzo ya kuwa mwanafunzi bora kitaifa kwa mtihani ya kidato cha sita, mwanafunzi bora katika somo la biology Tanzania nzima na mwanafunzi bora kwa upande wa wasichana kidato cha sita mwaka 2021. Kusema kweli, siri ya mafanikio yangu ni kumtegemea Mungu. Katika kumtegemea Mungu kwa sababu najua yeye ndio mpaji wa yote, vile vile ushirikiano ambao nimepata kutoka kwa uongozi wa shule na walimu wangu ambao kikweli waliweka mazingira rafiki sana kwa ajili ya kusoma mpaka nimeweza kufanikiwa. Na katika huo ushirikiano vile vile siwezi nikasahau wanafunzi wenzangu ambao nilikuwa nikisoma nao katika harakati za wanafunzi, walikuwa vile vile wakinifundisha, tukidiscuss, tukisaidiana hapa na pale katika kutimiza lengo letu la kufaulu vizuri. Na vile vile kutokea hapo kuna siri ya familia ambao ni wazazi wangu na ndugu zangu ambao kikweli wamenilea mpaka kufikia hapa, nawashukuru sana, ambao na wenyewe ni siri ya mafanikio yangu. Vile vile ni discipline, kuwa discipline katika kusoma pale inapobidi ni kusoma ni kusoma, focus ya magoli yangu, goals ambayo nataka kuachieve katika maisha yangu, na vile vile kuamini kwamba kila kitu kinawezekana, kuamini kwamba katika jitihada ambazo naweza nikafanya, naweza nikafikia kule ambapo nataka mimi nifikie.
Aya. Kwa majina naitwa Consolata Prosper Lubuva, ni mhitimu wa kidato cha 4 kutoka shule ya Sekondari St. Francis Mbeya. Nimefanikiwa kuongoza kitaifa na kuwa mwanafunzi wa kwanza bora katika mitihani ya taifa kidato cha 4 2021. Ningependa kumshukuru kwanza Mungu kwa kuniwezesha kufika siku ya leo na kupata mafanikio ambayo nimeyapata. Pia ningependa kushukuru shule yangu, walimu pamoja na uongozi wote wa shule kwa jitihada zao, pamoja na wazazi wangu kwa support mpaka hapa nilipofika. Pia ningependa kuwashukuru sana wanafunzi wenzangu kwa ushirikiano tuliokuwa nao, maana huo ndo ambao umenisaidia kufika mpaka hapa. Endelea kuongeza juhudi na jitihada na ili niweze kupata mafanikio sio tu kwangu bali pia kwa ajili ya jamii nzima.